Bwana, watu wanasema iundwe kampuni, yaani kampuni ambayo itawasimamia hawa waamuzi.
Watakuwa ni wale wale tu, maana Tanzania ni Simba na Yanga, ukitoa wa kwanza wa pili Yanga, wa pili Simba. Poa poa. Yaani ukitoa wa kwanza wa pili Simba na Yanga. Kwa hiyo hata kama ukichukua kampuni ni wale wale. Ni wale wale. Sababu pale pale unaochukua kampuni ni lazima mmoja awe Simba mwingine awe Yanga. Maana huwezi ukachukua wote wakawa timu ambayo hawaipendi Simba na Yanga. Na Tanzania tumerisishwa hivyo. Hata ukiwa mshabiki wa Azam, ukiwa nani, lakini ujue uko Yanga au uko Simba. Ndio ilivyo siku zote. Hiyo bwana, hata labda VAR wanavyoisemea semea hiyo naye, wanaekaa pale ni nani? Hawatoki Simba na Yanga. Maana Tanzania kuna watu wawili tu, ni Simba na Yanga. Hizi zingine zinakuja tu kama ushahidi ushahidi, lakini mambo yote ndio hivyo, ni Simba na Yanga.
Manake mechi ya jana ya JKT na Ken Gold imepigwa cross na Gado. Mchezaji wa Ken Gold akaokoa kwa kichwa, refa akafunika.
Sasa wewe fikiria kitu kama hicho. Fikiria kitu kama hicho. Ina maana pale refa utamchukulia yuko upande gani?
Yaani pale ndio
makosa ya refa, hajaona, na wanakwambia hakuwa mbali, sababu ile game mimi sijaangalia. Wanakwambia hakuwa mbali kama mita 6 tu. Sasa mita 6 ujue kwamba huyu ameshika na mkono au amepiga kichwa kwenye kuokoa.
Sasa aliona kitaalamu kwamba huyu kashika huyu.
Kashika. Aliona, ina maana jamaa aliweka mkono hivi au alifanyaje?
Yes, kapiga hivi kweli, alivyoona kitaalamu kwamba
Kitaalamu, utaalamu wake alivyoona yeye. Basi bwana, mipira yetu hii tunaendea tu hivyo hivyo. Yaani hatuna nani ile ya kusema moja kwa moja kwamba mechi ikachezwa fair mpaka mwisho. Kila mechi ikiisha lazima kuwe na changamoto kama hizo za marefa. Saa zingine ni uono wake yeye, imetokea bahati mbaya. Huwezi ukamlaumu sana. Uono wake yeye ndo alivyotokea mpaka kutoa hayo matokeo. Lakini jamaa alisawazisha. Jamaa alisawazisha, ikaenda 1-1, jamaa akapata pointi 1. Naye ndo wako kwenye hali mbaya wale Ken Gold.
Maana ukiangalia wana pointi 15, ambao yuko juu ana pointi 18 na 16. Kama vile wanawakuta kuta hapa, kitu kama hicho.
Na Kagera ni sasa yote ndo yanayowakuta hayo.
Anastahili kushinda mechi moja tu Ken Gold asogee kule.
Akishinda moja anakaa juu yao hao wawili. Sasa ndo hiyo atashinda na nani?
Hapo sasa. Mechi ijayo na Mashujaa atakuwa nyumbani.
Atakuwa nyumbani. Labda hiyo.
Ken Gold tangu afungwe na Yanga. Mzee hajapoteza tena, ni kipigo tu. Yaani ana draw kipigo.
Sasa anatakiwa ashinde. Swala la kudraw ina maana unakuwa unapata pointi 1. Kinachotakiwa ni kushinda mechi hata mbili. Ukipata pointi 6 kwenye hizi 15, unajua uko kwenye 21. At least kidogo pale utakuwa umejivuta. Na mechi zenyewe zinavyoenda za mwishoni hizi, nadhani bado kuna mechi 10, mechi 9 umalize ligi. Sasa kama utaendelea kudraw draw, ina maana wewe ni wa kushuka daraja. Sasa hapo labda sijui ifanyike nini. Kinachotakiwa yeye ashinde. Kinachotakiwa yeye ashinde ili apate pointi zake zinazoweza kumsaidia. Kama atashinda mechi hata 3 4 au hata na pointi 30 inaweza ikamuokoa. Lakini ya kudraw, mara amefungwa, kudraw amefungwa, anashuka daraja.